Bwana, mizunguko yangu imenifikisha Arusha, moja kati ya miji au majiji ambayo nayapenda sana kwa sababu ya hali ya hewa yake. Nini kimenileta hapa ni ile ile kufuatilia miradi ya uendelezaji miji kimkakati. Arusha hii hapa inasimamiwa na ofisi ya Rais, mradi huu TAMISEMI, lakini inatekelezwa na TARURA. Niko Arusha kwa ajili ya kuangalia miradi mbalimbali na pitia kuangalia vitu ambavyo vimefanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. Twenzetu, ungana na mimi. Bwana, si nimekwambia niko Arusha, niko eneo linaloitwa Sombetini. Hii barabara niko na mdau hapa nitazungumza naye, lakini najua miaka kadhaa nyuma ilikuwa ni eneo ambalo yani ni vumbi mwanzo mwisho. Naangalia miradi ambayo ni miradi ya kuendeleza miji kimkakati, na kama nilivyosema Arusha ni moja kati ya hayo maeneo ambayo imepata bahati ya kuchaguliwa. Hii barabara imekamilika lini?
Hii barabara imekamilika muda si mrefu sana.
Miaka miwili.
Hapana.
Kabla ya hii lami hali ilikuwaje?
Kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri kabisa ya kuhusu miundombinu ya hii barabara, ilikuwa ni mbaya sana. Mathalan ukiona mvua kama zinaponyesha kule juu Ngarenaro na hii barabara ilivyokuwa iko chini, inakuwa kama ni mfereji wa barabara.
Ilikuwa kama ni mto.
Kwa hiyo wakazi wote wanaoishi mtaa wa Ngusero, wanaoishi mpaka kule Kisimabomba na mtaa wa Jeiara na Kirikabii, wote walikuwa wanakosa kupanda daladala hapa. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda kupandia daladala, gari zinapita kwa tabu, kwa sababu hiyo mvua inapokuja mtaro unapokuwa yani barabara inakuwa kama mtaro.
Gari zilikuwa zinapita kwa tabu.
Maana yake kuna sehemu inafika inakata barabara kabisa. Kwa hiyo mawasiliano yanakuwa hakuna kabisa. Kwa hiyo watu wakawa wanaruka kwa miguu wanakwenda kupakia magari kule barabara ya Mbauda ili waweze kwenda mjini. Lakini kwa sasa hivi kama unavyoiona hii barabara ni kwamba usafiri sasa hivi unapatikana mpaka saa 6 usiku.
Hii barabara hapana, ye omi, mimi nashukuru sana hii barabara, nashukuru sana kwa kweli.
Tuitoe kwanza, tuivunje.
Mzee Magufuli namshukuru kwa hiki kitu alichotuletea. Yaani tulikuwa tunatembea na miguu, mpaka kule mjini, kwa maana hakuna gari. Barabara ilikuwa mbaya kabisa, haifai, haifai kabisa. Pili, kuna hospitali, akina mama sasa hivi wanaburudika, iko hapa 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 nyuma yako.
Hospitali iko sehemu gani? Hatari.
Hospitali nzuri kabisa, dispensari yetu ni nzuri na imeboreshwa vizuri, ina dawa. Kwanza kabisa barabara hii inapita magari, akaweka na vivuko vya kufuga vya kupita. Kwa kweli namsifu Magufuli.
Zamani ilikuwaje wakati, kwa sababu sasa hivi barabara ina taa, kulipokuwa kuna kiza kwa wanawake, kina mama, watoto wa kike, hali ilikuwaje?
Kulikuwa kubaya, kulikuwa kubaya, kulikuwa kubaya sana. Kwanza watu walikuwa wanapita wananyonga watu wengine njiani. Sasa hivi vizuri kabisa, tunapita vizuri. Na kitu cha kwanza kabisa namsifu mzee Magufuli. Magufuli, Mungu ambariki huyu mwanangu, ampe baraka nyingi, kwa maana ametukaribisha, tumekuwa wazuri kama hii kipindi ya corona. Angalia, tunatembea barabarani vizuri, tunaenda barabarani vizuri, hakuna shida.
Ziara yangu ya Arusha bado inaendelea. Nimefika sehemu nyingine tena inaitwa Klokoni ambako kuna masoko tuseme ya nguo zaidi, lakini hii ni sehemu nyingine tena ambayo barabara imepita, barabara ya kiwango cha lami. Lakini kabla ya barabara ya lami kulikuwa kuna barabara ya vumbi. Unapozungumzia biashara ya nguo kama ambavyo wanaangalia hivi, ni kwamba vumbi ni vitu ambavyo haviendani, lakini bahati nzuri utaratibu wa barabara ukapita. Niko na mwenyekiti ambaye alishang'atuka, lakini alikuwepo wakati ujenzi wa barabara unaendelea. Maisha yalikuwaje kabla ya barabara ya lami?
Kwa kweli maisha yalikuwa ni magumu, yalikuwa magumu kwa sababu kuu kama tano. Kwanza tulikosa wateja, pili vumbi lilichafua nguo, pia sisi wenyewe kwa afya, yaani ilionekana karibu asilimia kubwa ya wauzaji tukawa tunaumwa vifua.
Ilikuwa ni mbaya. Wakati wa mvua?
Wakati wa mvua maji ndio kwanza, yaani yote yanaingia ndani kwenye biashara.
Sasa hivi hizi barabara naona zina taa vile vile. Kwa ina maana sasa hivi wakati mwingine biashara inakwenda mpaka jioni.
Ndio kwa kweli kuhusu hii barabara, yaani imetupa manufaa makubwa. Kwanza imetuongezea wateja, pili tuna muda wa kufanya biashara umeongezeka,
Umeongezeka.
Mnakwenda mpaka usiku.
Tatu, kuna sehemu ya kupaki magari tulikuwa hatuna. Lakini tunashukuru mradi, barabara, sehemu za kupaki magari ya wateja pia na ya kwetu pia. Tunamshukuru sana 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 Rais wa wanyonge Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Ndio.
Kwa kutuletea hii barabara yenye gharama zaidi ya milioni 517.7 kama sikosei. Yaani hilo tunamshukuru sana, na nyinyi mtufikishie salamu.
Sawa.
Na sisi tunasema hivi, ahadi yetu kwake mwezi wa 10 lazima tumpe kula zote za ndio.
Niambie, kabla ya barabara kujengwa na sasa hivi kuna tofauti ya kimapato?
Kuna utofauti mkubwa. Kwanza nguo zetu ziko katika mazingira mazuri, mazingira ya kuridhisha kiasi kwamba mteja akija mahali hapa hakika anaona ile bidhaa ni nzuri. Pia sisi tunapunguziwa ule ugonjwa wa kukohoa kohoa mara kwa mara, sasa hivi kidogo tuko vizuri.
Okay. Mzunguko wangu kwa mkoa wa Arusha umenifikisha hapa eneo la Ngarenaro, ambako kwa ambao mnaifahamu Arusha, kulia kwangu kuna shule sekondari Ngarenaro na kushoto kule nyuma kuna shule ya msingi Ngarenaro. Sasa nataka nimlete hapa msimamizi wa ile eneo, atakuja kutuambia kwa kifupi tu uwanja huu ni nini, hapa ni nini, pale ni nini, pale. Lakini kubwa ni kwamba nimezunguka sana sehemu ya Arusha kuangalia, na mwisho pia wakati namalizia nitamleta mratibu ambaye atazungumzia miradi yote ambayo nimeiona Arusha. Kwanza nimlete msimamizi. Bwana, karibu sana. Hapa tuliposimama, hii ni sehemu kwa ajili ya hizi shule mbili ambazo nimezitaja au ni kwa ajili ya jamii, jumuiya yote?
Yeah. Hii ni sehemu maalum kwa ajili ya jumuiya yote ya Arusha, hasa jiji la Arusha na mkoa wa Arusha na kanda kaskazini.
Okay. Ndio.
Hii inaitwa ni Ngarenaro Sport Complex. Complex ni eneo ambalo lina michezo mbalimbali.
Ndio.
Hapa kuna mpira wa miguu ambao wanaendelea kutengeneza. Hapa kuna uwanja wa basketball, pale kuna uwanja wa volleyball, kule chini kuna uwanja wa netball.
Ndio. Netball.
Yeah, alafu hapa baadaye kutoka kuna michezo midogo midogo.
Kwa ajili ya watoto.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Lini panakamilika kwa makadirio?
Hapa ni ndani ya huu mwezi wa 8 wanatakiwa wameshakabidhi.
Aha. Na wakazi wa Arusha au watu ambao watakuwa wanatembelea Arusha, hii ni sehemu ambayo utaingia kwa kiingilio au bure?
Hii ni Tanzania nzima kwa kweli.
Aha.
Kwa wageni wote wanaokuja katika jiji la Arusha, hapa ni maeneo maalum kwa ajili ya michezo.
Okay.
Watakaribishwa.
Bure.
Hapana, kuna bure labda kwenye kutazama, lakini wanaweza kuingia bure.
Kuingia hapa bure, lakini kwa ambao wanataka kutumia facilities kwa mfano za basketball kuna utaratibu.
Kuna utaratibu ambao utapangwa na mkurugenzi wa jiji kwa kupitia baraza la madiwani, ambapo wataamua sasa itakuwa ni shilingi ngapi kwa ajili ya matumizi ya eneo lote, kwa sababu eneo hili ni masaa 24.
Okay. Mbona kama mmependelewa nyinyi kwenye barabara hizi? Barabara za Arusha make ni kilomita ngapi jumla
Ndio. Jumla tuna kilomita 37
ambazo zimekatisha ndani ya mji wa Arusha?
katika ndani ya mji wa Arusha na pembezoni mwa mji wa Arusha. Kwa maana ya katikati ya mji kuna CBD, kuna hizi za pembezoni kama unavyoziona za barabara za Ngarenaro.
Aha.
Kwa ujumla wa Arusha tuna coverage kubwa barabara ambao of course wenzetu wananua wameshachukua baadhi ya pati hiyo wenzetu wa TARURA wanaendelea nalo. Lakini sisi kama sisi tulikuwa tuna network kiasi fulani ambayo sasa ndio hiyo tumeifanyia kazi, lakini bado haijakamilika, bado tunahitaji nguvu bado kubwa, lakini kwa maana ya uboreshaji wa mji hizi kilomita 37 zimefungua mji kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukiangalia accessibility sasa hivi imekuwa rahisi sana, kunaendeka, yani sasa hivi kunaendeka pembezoni, watu wanafika.
Nimeona. Nimeona kwa kiasi kabisa kabisa. Nakumbuka tumepita kwenye soko pale la mitumba la Klokoni.
Yes,
Najaribu kufikiria kabla ya barabara ya lami lile vumbi na wale wanafanya biashara ya nguo, lakini kuna maeneo mengine kuna masoko ya vyakula zimepita zile barabara, ni tofauti, imeleta tofauti sana.
ndio ilikuwa ni vumbi mwanzo mwisho. Yes, exactly, sawa kabisa, imepita zile barabara kabisa. Tofauti ni kubwa sana kwa kweli, nasema imefungua mji kwa namna moja au nyingine, mji umebadilika sana. Na ukiangalia kama ni Arusha ni tourist hub, yani tunakuwa na wageni kila wakati na inatakiwa kweli ipendeze.
Inatakiwa ipendeze.
Kwa hivyo tuna right kukua hivi, ni sahihi kabisa.
Twende dampo kidogo.
Yes,
Sisi tumezoea dampo ni sehemu ambayo watu wanamwaga tu uchafu unarundikana, lakini najua kuna project ya Arusha takataka zinakandamizwa.
ndio, sawa, ndio, sawa sawa.
Tuambie kwanza tofauti ya kukandamiza takataka na kuzimwaga tu hivi hivi.
Ya katika ujenzi wa landfill kwa kifupi ni kwamba wakati wa ujenzi pale kuna kitu tunaita mabwawa ya kuhifadhia taka ngumu. Ndio tumejenga mabwawa kule. Sasa hivi tuna mabwawa jumla kule 5 yamekamilika. Na kinachofanyika kule ni nini? Kama mlivyoona zile seli pale kwa kunaona kuna tabaka fulani la kokoto umeliona. Ile ndio seli ambayo imekamilika sasa. Inasubiri sasa kuwekewa sasa takataka. Na kuna ile ambayo tumeona process inaendelea pale, kuna excavator na mashine nyingine. Pale ni sehemu ambayo tayari ndio ile seli ambayo inatumika kwa sasa. Na kinachofanyika ni nini?
Kama tulivyoona mwanzo, tunachukua zile takataka zinapokelewa pale getini, tunapima kwenye mizani. Tunaangalia kwanza aina ya takataka iliyobebwa.
Okay.
Tumejiridhisha, tunaingia kwenda kumwaga. Ikishamwagwa sasa, kuna utaratibu unaofanyika, ile takataka inasambazwa. Na baada ya kusambazwa tu, kuna utaratibu unaofanyika wa kuondoa zile takataka ambazo ni recyclable zile. Kwa maana mfano labda zile chupa za plastiki.
Kwa hiyo unataka kuniambia pale kuna sorting, yani kuna utaratibu wa kuzitenganisha.
Kuna sorting ambayo inafanyika, yes, wananchi wanaifanya, ambayo kuna vijana, kuna vikundi ambavyo vimesajiliwa kabisa.
Ah, vinalipwa.
No.
Ah, sawa.
Yani wao wanajitengenezea, wanachukua kwa sababu wanauza.
Au Wanaenda kuuza.
Wanapata faida, wanapata fedha tu.
Kama plastiki?
Kama plastiki, chupa hizi za kawaida, alafu na mifuko mbalimbali, yote ili na soko, na soko baada ya pale. Na ndio maana kama utakuwa uliona wakati tunaondoka pale, kuna gari imetoka pale kumwaga takataka, imepakia zile, inarudisha sasa kwenye soko sasa.
Ndio. Kwa hiyo Mbuyu ananiambia kwamba kama isingekuwa mchakato ule wa kuzikandamiza zile taka, pale kulikuwa kuna mlima wa taka.
Yes. Mlima mkubwa sana.
Na mji usingekuwa unakalika.
Haungekalika, haungekalika.
Harufu.
Kabisa. Sio tu harufu, yani hata afya za wananchi kuzunguka pale hazingekuwa nzuri. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi hata kama unafika pale kulikuwa hakuna harufu, kwamba takataka ushazishindilia nazifunika na udongo. Maana kuna mashine pale, kuna doza, kuna roller na kuna excavator. Excavator kazi yake ni kupakia udongo na kuleta pale kwa ajili ya kufukia.
Ndio.
Doza kazi yake ni kusawazisha. Akishamaliza watu kufanya sorting zile, anasawazisha, tunaweka udongo sasa. Kuna magari pale kwa ajili ya kubeba udongo. Tukimwaga udongo tunasawazisha na doza. Baada ya kusawazisha na doza, roller inapita na kanyaga. Inafunika kabisa ule udongo, ule waste. Kwa hivyo utasikia tena harufu. Na ndio process inaendelea sasa, process ya kuendelea pale. Na mwisho wa siku sasa, na pale ukiangalia sema hatukuweza kwenda so detail, lakini kwa chini kule kuna pipe za maji za kuondoa sasa ule mchuzi wa maji kwenye takataka.
Ndio, kutoka kwenye taka.
Yes. Unatoka chini kwa chini, tunafanya connection inakwenda mpaka kwenye inaitwa leachate pond. Kule ni sehemu sasa ya kwenda kuchukua ile maji machafu sasa.
Ndio.
Ndio inakusanya sasa pale. Baada ya muda fulani au baadaye inafanya process decomposition, process inaendelea kama kawaida, na mwisho wa siku sasa zile takataka zitaendelea kupungua volume taratibu, sababu zinatoka sasa ule mchuzi, takataka inaendelea kujichuja, na mwisho wa siku, na pale ukiangalia mfano pale tunategemea almost miaka 25 30 labda ndio ianze kufikiria kujaa zile ambazo tumeshazijenga sasa hivi. Kwa hivyo hizi ni process, ni muda mrefu.
Bwana, Arusha mimi nimeimaliza hii hapa, sehemu moja kati ya maeneo ambayo nayapenda. By the way, nikukumbushe ili eneo pia nimeambiwa kwamba kwa magari watu watakapokuwa wanakuja na magari yao watayapaki hapa nje, alafu wanaingia ndani kwa ajili ya kupata burudani zote. Tumeichungulia Arusha, tumeangalia miradi ambayo imefanywa. Hii barabara inapita mbele ya hii park vile vile ni sehemu ya mradi ambapo kuna kama kilomita 4 hivi zimetengenezwa. Nikwambie nini tena kingine? Nafunga mimi kwa maana ya kwamba nakwambia kwamba nimekuonyesha barabara za kilomita 37. Kila nikizitaja hizo zinaniuma sana. Kwa nia nzuri, sio kwamba zinaniuma kwa ubaya, kwa sababu nimetembelea maeneo kadhaa, nimeona Dodoma, nimeona Mtwara, Arusha wana barabara nyingi, lakini huwezi kuwalaumu kwa sababu gani? Arusha sijaona soko. Kwa hiyo ni kwamba ukipata hiki hiki labda unapata kidogo. Kwa hiyo kwa Arusha umepata kilomita 37. Kwangu mimi barabara ndiyo kila kitu, kwa sababu uwezo wa watu kusafiri kutoka sehemu moja kusafirisha bidhaa unakuwa mkubwa kama barabara, miundombinu inakuwa iko vizuri sana. Kwa hiyo mradi huu unasimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI wakishirikiana kwa maana ya halmashauri ya jiji la Arusha wakishirikiana na TARURA ndio wanatengeneza mchezo huu. Wapo wote, mwisho wa siku tunasubiri kwa hamu sana siku chache zijazo mzigo uishe. Mimi nimemaliza kutoka Arusha, naelekea Tanga.